Nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa. Nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu. Mimi tu niende shortcut. Mimi ndo nilitoka, yani mimi ndo nilimwacha Peter. Nikiwa hapo miezi 6 hilo tukio lilotokea ambalo linahusiana mimi na familia yangu. Umenielewa? Lilivyotokea na Peter aliomba msamaha, alikiri na nini, lakini mimi nilitoka sikio ilikuwa mapenzi, tulikuwa tunatengana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja sasa kuishi maisha ambayo sasa tulivyokuja tuko pamoja, nimetengana naye nilivyorudi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi mpaka kutoka, yani natoka, yani siko na Peter, yani hata ajui naishi wapi, nyumba au magari nimenunuaje, ama sijui nimepata nini au nimefanya nini. Mimi siko na Peter. Yaani Peter naweza nikakutana naye barabarani akanikuta leo niko na gari fulani. Yani hapo yeye ndo ajue langu au sio langu au nimepewa.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo ina maana hamjaachana bali mmetengana.
Mimi nimetengana naye. Yaani kuachana ni ndio hivyo process hiyo nataka. Lakini mimi na yeye tulishaachana, tulishaongea. Na mimi najua Peter ana mahusiano yake, ingawa mimi siko kwenye mahusiano nataka kuolewa au nini. Na yule ni mtu mzima, lazima na yeye siwezi kumzuia akiwa na mahusiano.